Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao Qur'ani hii imeteremshwa ndani yake. Lengo ni nini la kuteremshwa? Hudan, hidaya, sharai, kanun, destur, ndiyo katiba, ndiyo katiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, anamjua, akamwandalia utaratibu ambao utamsaidia aishi hapa duniani. Hakutaka maisha yake yaongozwe kwa matamanio, bali aliyaekea utaratibu. Ndugu zangu Waislamu, katiba yetu hii haikupitia kwenye bunge, labda kuna mashehe walipata kukaa au mitume walipata kukaa wakatengeneza katiba. La, hii wanasema bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh, ni Qur'ani yenye utukufu wa hali ya juu iliyotoka kwenye lauhi mahfudh, mbingu ya saba kule. Tena baada ya hapo ndipo ilihifadhiwa. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake alipomleta mjumbe wake kiongozi wa umma Mtume Muhammadin, fa anzalahu min lawhi mahfudh ila samai alula, akaitoa katika lauhi mahfudh mpaka mbingu ya kwanza. Fahtafadha bihi, akaitunza pale mpaka ilipofikia. Tena kuna mahala, sio kila mbingu ya kwanza tu itawekwa, ikaandaliwa mahala panaitwa Baitul Izza, mahala ambapo panaitwa nyumba ya utukufu. Ikahifadhiwa mahala pale, ikaketi pale mpaka Amina bintu Wahab, mama yake Mtume, na baba yake Abdullah bin Abdul Muttalib walipomzaa mtoto mzuri aliyezaliwa yatima, akakuwa katika miujiza iliyozidia hata miujiza ya hawa masharifu tunawaona mizito. Alipotimia miaka 40 ikaanza kumteremkia Qur'ani, jaa mujmalan au munajaman, fabadaa yatanazzala ala rasulillah mufassalan aya tilwa aya. Kaja ile jumla yake ikakaa pale, ikawa inamteremkia Mtume Muhammad ala hasbi alwaqa'i, kwa mnasaba wa matukio, imeteremka kujibu mahitaji ya mwanadamu. Tatoa mfano mmoja tu kwa sababu ya muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Aus ibn Samit alipomuita mkewe Bi Khawla kwamba wewe ni mama yangu, wewe nakuona kama mama yangu, kama ambazo leo twaitana Mama Mbega wakati ni mke wangu. Haitwi mke wa Sheikh Mbega, anaitwa Mama Mbega. Maneno kama haya, maneno ambayo yufika mahala majabali yakatikisika kwa uzito wake, watu wanatamka tamka hovyo. Ilipotokea jambo hilo, Bi Khawla hakuridhiwa, hakuona raha, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna zawji iftara alayya iftiraan adhima, kanletea jambo kubwa, kantungia jambo kubwa, kanifananisha mimi na mgongo wa mama yake. Ndio maana hukumu yake inaitwa dhihar. Dhihari maana yake ni mgongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuona mja wake Nabiullahi Muhammad anahaha, anahangaika, ajui nini afanye. Ikachomolewa aya kutokea pale Baitul Izza, ikateremka, ambaye anayoileta ni Jibril alayhi salatu wasalam. Aya inasema qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu ameshamsikia yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusu mumewe. Watashtaki ila Allah, na mashtaka yake kapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mtume ndiyo kwa Allah, kwa mashekhe ndiyo kwa Allah, ndiyo wameibeba ile dhamana. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anayaona hayo majadiliano yenu, anayaona. Maana yule mama alikuwa akienda akirudi akitaka jawabu. Kwa ufupi, pakatolewa hukumu pale, akaambiwa mwenye kulifanya hilo basi atoe itqu raqaba, aache huru mtumwa, na kama hana itaamu siyam shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili yenye kufuatana, na kama hana basi alishe maskini 60.
Hii ndo kafara ya mtu mwenye kulileta hilo jambo, na inaitwa kafaratu mughalladha, ni kafara nzito. Maana kafaratu mursala na kafaratu mughalladha. Hii ni kafara nzito ambayo hupatikana pia kwa mtu mwenye kuua au mtu mwenye kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Kafara yake afunge miezi miwili yenye kufuatana, siku 60. Na hizi min ghairi al-ikhtiyari bal bitartib, pasina kuchagua kwamba ngoja nitoe chakula kwa sababu ni rahisi, nitakwenda kununua mchele pale, hata kama itagharimu 100,000 nitaweza kutoa. Ufunge kwanza. Ukishindwa kufunga kwa udhuru za kisheria, ndio utakwenda kulisha masikini 60. Manake mtumwa leo hatuna. Ndugu zangu, hii ndiyo Qur'ani. Sasa maadili yetu leo, umma kama huu wa kina mama kwa wingi huu, mabinti wengi nimewaona hapa bado kabisa, wengine labda hawajaolewa, wengine bado wabichi, wengine hapa ndio wana waume lakini bado ndoa bado changa. Maana mtu mzee, nimemwona mama yangu mmoja tu akija hapa akitunza maskini, akiwa hata kutembea kwake unasema huyu ni ajuz. Au ukiangalia vijana waliokuwa hapa, wazee huwaoni. Majuzi sisi tulikuwa tunakaa hapa, tulikuwa tukionekana watoto wadogo, lakini tumechukua nafasi kidogo, si za uzee, lakini tunakwenda katika kuacha nafasi na sisi kwa wengine. Sasa umma huu tunauacha kwa sababu hatuweki kwenye Qur'ani. Matokeo yake, badala ya Qur'ani watu wamekuwa wanashinda kwenye matelevision kuangalia musalsalati alkhali'a, zile musalsali, zile filamu. Watu wanashinda nyumba zote, kina mama wanashinda kwenye aflamu za Kituruki, za Kichina, za Kifilipino, ndiko wanakoshinda watu, kwa sababu Qur'ani nafasi yake imekuwa ndogo, haipo ndani ya watu. Na wala hatuyazungumzi haya tukawa twapiga chapuo na kujisifu kwa sababu tunaisoma kwa sauti. La, Qur'ani inatakiwa ifanyiwe vitendo. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Lazima tuitoe hii jamii ili tuwaepushe mabinti wanaosemwa hovyo hapo Kanyenye kwamba wanajiuza, tuwaeke kwenye mstari, tuwaingize katika dini. Lazima tuwajengee mazingira ya kuipenda dini yao. Leo tunaona hapa wanawake wamekuwa wengi zaidi kuliko wanaume. Ukienda pale Salimini pana dua pale, wanafanya vijana wetu dua pale toka Ramadhani imeanza mpaka mwisho. Ukiangalia wanaohudhuria ni kina mama. Ukienda katika mabaraza ya taalimat, mambo ya taalim, kina mama ndio wamejaa. Ina maana kwamba wako tayari kupokea, lakini mashehe ndio shida na baadhi ya waumini ndio shida. Kazi yao watu wanagombania misikiti, watu wanafitani tu, mara huyu hivi, mara huyu vile, mpaka imefika mahala watu wako tayari kuuenzi msikiti kuliko kuienzi jamii. Msikiti bila jamii haupo. Lazima jamii ifikiwe ili itoke kule ijaze nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mtume alishughulishwa pale Maka na Madina mapema sana. Msikiti aliojenga ule wa Madina wa kwanza ulikuwa kama ofisi ya Mtume Muhammad, ilikuwa kama ni chuo kile. Wakasomeshwa watu Qur'ani, wakalelewa watu kimaadili, akhlaqi zikatengenezwa, ndio wakatoka Waislamu kwenda kuisambaza dini. Sasa leo inafika mahala kuna wengine wanasema la, ukitaka wewe uharibu maisha yako uwe imamu wa msikiti, unatafuta kifo. Yaani eneo la kupata kheri eti imefika mahala linaogopwa kuliko kilabu. Manake uwezo ukamsikia mtu akamwambia bwana, ukiwa Baamedi pale utapata mtihani. La, lakini mtu anakuambia kabisa ukiwa katibu wa msikiti unalitafuta jambo. Watu wanakwenda huko kwa sababu tumeiweka Qur'ani pembeni. Na usia nafsi yangu na kukuhusieni haya yaliyozungumzwa hapa kwamba tusimamishe makumi matatu mashindano ya Qur'ani. Sio mashindano kuuza sura, mashindano kuuza sauti. Haitakuwa na manufaa na sisi. Hii ni sehemu moja, lakini sehemu ya pili ni kuifanyia kazi Qur'ani, ndio tutakuwa wa kweli wa Qur'ani. Tusifanye kama nyimbo tu zinaimbwa, watu wanaona raha, wanatunza, lakini je, mmemtunza aliongoka kwamba huyu mtoto ana maadili? Lazima tumshajiishe.
Kama anataka kusoma asaidiwe, kama ana juzuu anunuliwe. Ndio tutakuwa tumeitengeneza jamii ambayo inaisoma Qur'ani, inaifahamu Qur'ani qaulan wa amala, fi'lan wa amalan, yani fi'lan wa qaulan, vitendo na vile vile namna yake kuisoma. Mimi usia wangu ni huu, na hili nalitoa nchi yetu yote, Tanzania nzima, tuhakikishe kwamba Qur'ani inafanyiwa kazi kivitendo. Ule umma pale uwanja wa Taifa, kama utaielewa Qur'ani na wakafuata maadili ya Qur'ani, tumeongoka. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani inaongoza kwenye mazuri, haiongozi kwenye mabaya hata mara moja. Mtume Aisha aliulizwa kuhusu tabia ya Mtume Muhammad, akasema Bibi Aisha, jibu mashuhura, jawabu mashuhur, khuluquhu alquran, tabia yake Mtume Muhammad ni Qur'ani, ndio tabia yake. Ukiisoma Qur'ani ukaielewa, basi pale ndio unamuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwisho, na endelea kukushukuruni mashekhe, pamoja na mimi pia nimshukuriwa, lakini kwa nafasi yangu umesimama, lazima nitoe shukurani kwa wenzangu wote ambao tuko pamoja katika harakati hizi. Wote Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, lakini kubwa zaidi kina mama, Allah walipeni kheri. Mnatisha nyie, mnatisha, mmefanya jambo kubwa mno. Yaani inaonekana kwamba nyinyi ndiyo kweli mmejibu na mmeitika ile kauli ama ile sira ya Mtume Muhammad kwamba wa awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadija.